Wakazi wa kisiwa cha Manda katika wadi ya Shela huko Lamu wanatarajiwa kusambaziwa umeme kwa mara ya kwanza na shirika la umeme mashinani REREC. Kulingana nao, michoro yote imekamilishwa na nyaya zitapelekwa kutoka Mokowe kupitia kivuko cha Njia ya Ndovu eneo la Mkanda hadi kisiwani humo.
Afueni kwa wakazi zaidi ya 2500 wanaotarajiwa kuunganishiwa umeme eneo la Manda, huku majengo ya serikali kama vile hospitali, angatua na shule zikifaidika na mradi huu.
Watu wa Manda Island wana ina uchumi mbili. Ukienda upande wa Manda Airport ni agriculture, na agriculture is so rural kwamba hata sasa hivi venye dunia imeangazika hatuwezi jiangaza kwa sababu utafikia nani bila power. Lakini tukipata power, that will be so much improved. Tukija upande wa Mandamani, watu siku zote wanaangazia ni mambo ya quarry mining, na hiyo quarry mining market siku hizi mpaka uwe digital, na huwezi kaa digital kama market yako hauna power. So when we have that electric power, tunajua kwamba watu wanakuwa improved na society inakuwa improved.
Kweli Manda haijakuwa na umeme kwa miaka mingi sana, na tumekuwa hapa na shida, bwana director, hapa Manda kunajulikana kwa sumu hatari ya nyoka hapa sana. Kwa hivyo hii umeme kuja hapa itawasaidia hawa watu wa Manda sana. Hizo street light mimi pia nawapongeza kwa sababu zitawasaidia sana kuona barabarani.
Tunajua taa ikiingia hapa, kama sisi wamama, kuna biashara ndogo ndogo kama saluni, kuna kama juice hivi unaweza kutengeza ukaweka kwa fridge.
Lakini vile tuliketi chini na wenzangu hapa, tumeona ya kwamba contractor ambaye yuko hapa Manda Island anaweza maliza kazi yake kwa mwezi 3 hapa Manda Island kwa mwezi 3, na bwana Abdi Hakim yuko hapa na representatives yake yuko pale. Unaona serikali na mambo ya kiserikali itabadilika.
Kupitia kwa juhudi ambazo nimeenda kupitia kwa idara ya Kawi ambao ni pia ambao wanafanya kazi na REREC, Rural Electrification Authority, tumeweza kupata mradi huu mwaka jana, na ni baada ya mimi kwenda mbio na kuifuatilia na kuona kwamba tumepata mradi huu wa milioni 220, na hivi sasa mwanakandarasi tunampatia ama tumempatia miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu kutoka sasa anafaa kuwa amemaliza.
Okay, the distance between the mainland and the island is around 850 meters. And initially the designs had two towers. And after further analysis, we realized that this design is inadequate to hold the tension and suspension forces. So we are doing the redesign to ensure that we have two additional towers. So in total, we shall have four additional towers as opposed to the earlier two towers.
Utovu wa usalama ni mojawapo ya changamoto zinazotarajiwa kupata suluhu ya kudumu kutokana na mradi huu, huku wakazi wakishinikiza serikali kuwaekea taa za barabarani ili kupunguza visa vya ukosefu wa usalama.